Wakazi wa kata 10 kati ya 28 zinazounda halmashauri ya wilaya ya Mbeya huenda wakaondokana na adha ya kufuata huduma za upasuaji katika hospitali teule ya Ifisi na ya rufaa ya kanda ya Mbeya kufuatia serikali kuu kutoa zaidi ya shilingi bilioni 1.5 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya wilaya itakayojengwa katika kata ya Inyala. Kwa sasa wakazi wa kata hizo wanapata huduma za afya kwenye zahanati zilizopo kwenye vijiji vyao ambazo hata hivyo hazina uwezo wa kutoa huduma za upasuaji, x-ray na ultrasound. Kakuru Msimu anakuja na maelezo zaidi.
Ni kusanyiko linalowaleta pamoja wakazi wa kata hizi baada ya serikali ya kijiji cha Inyala kutoa ardhi yenye ukubwa wa ekari 30. Kupatikana kwa ardhi hiyo kumetoa mwanya kwa wakazi kutoa nguvu kazi kwa kujitolea kusomba mawe eneo litakapojengwa hospitali.
Tunaenda kutibiwa wilayani kule Ifisi, tunaenda mjini, lakini kwa kuja hapa nafikiri ina maana kubwa sana kwetu na imetuletea maendeleo makubwa sana, kwa sababu najua tutakuwa tunatibiwa hapa na hata kina mama watakuwa wanapata tabu kwenda labda Meta kule, watakuwa wanatibiwa. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru.
Watu wamejitokeza kufanya kazi kwa nguvu, walau na sisi tupate ukombozi, maana kwenda kutibiwa Ifisi ni mbali kiasi kwamba watu wengi walikuwa hawawezi, na hata vifo vilikuwa vingi, kwa sababu wengine walikuwa wanafia njiani kulingana na usafiri kuwa ni mgumu. Unakuta mgonjwa amezidiwa usiku, kwa mpaka kufika hospitali ya Ifisi ilikuwa ni tatizo kubwa.
Hospitali hii itakuwa na uwezo wa kuhudumia wananchi zaidi ya 350,000 ambayo itajengwa kwa kutumia force ya kaunti ndani ya kipindi cha miezi 6. Lakini kinachosubiriwa kwa sasa ni ithibati kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto ili kuanza ujenzi mara moja.
Kwa sababu tunapojenga hospitali ya wilaya tunaangalia namna gani miaka 20, 30 ijayo eneo hili litakuwa namna gani. Ndio tukasema tutaongeza ekari zingine 15 ili zitimie ekari 45 ili sasa tuweze kuangalia na ujenzi wa vyuo vya afya. Chuo cha afya hapa ambacho kitaenda moja kwa moja na huduma zinazotolewa katika eneo hili.
Moja ya mambo yaliyoibua hisia mitaani ni uvumi ulioenea kuwa hospitali hiyo inajengwa kwenye eneo ambalo anatoka mwenyekiti wa halmashauri.
Eneo la Inyala lilionekana halina mradi wowote na halina fidia yoyote. Kwa hiyo wenye mamlaka ya kufanya maamuzi kwa niaba ya wananchi, waheshimiwa madiwani, walifanya kwa busara zote na sio kwa upendeleo. Kwa hiyo vigezo vilifuatwa, na ndio maana kwa madiwani huoni mgogoro. Unachokisikia ni watu wa nje.
Kutengwa kwa eneo hili kunatajwa kuwa mkombozi kwa wakazi wa Inyala kutolazimika kufuata huduma za afya katika hospitali ya mkoa, na badala yake baada ya hospitali hii kukamilika watapata huduma hizo katika eneo hili. Kakuru Msimu, Azam News.